Kitu ya kwanza mimi ni wakosoe waumini kwa sababu wamewategemea wachungaji kuliko kumtegemea Mungu na Biblia. Maana Mungu ameweka wazi mambo yake katika maandiko. Sasa watu wengi ni wavivu wa kusoma Biblia, wamewategemea wanadamu ambao wanawadanganya. Mwanadamu hata kama anajiita mchungaji anaweza kukosea, lakini neno la Mungu halikosei. Sasa nikija katika habari ya Biblia, Biblia inasema hakuna mtu aliyeenda mbinguni akarudi isipokuwa Yesu. Yesu alitoka mbinguni na tena akapanda akaenda mbinguni. Sasa huyu mtu anatuambia ameenda mbinguni alafu akarudi akaongea na Mungu, hilo ni jambo ambalo si la ukweli. Maana hakuna mwanadamu kwa mujibu wa Biblia. Ukisoma waraka wa kwanza Yohana 4:12 inasema hakuna mwanadamu aliyemuona Mungu wakati wowote. Yule ambaye amemuona Mungu na anaweza kutueleza habari za Mungu ni Yesu ambaye ni mwanawe. Huyo ndiye amemuona Mungu, hakuna mwingine. Hawa wengine wanakuambia walienda wakaona Mungu, huo ni uongo. Naam.